Kwenye dimba la michezo kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ulikuwa nami Mwalimu Makombo ya Simba Ali Hashim Nyika kupitia BM2 Television. Na hii hapa ilikuwa mechi kati ya CoHU na CoSS, ambapo CoHU waliibuka kidedea kama hivi mara baada ya CoHU kupiga faulo kuelekea goli la CoSS, na mashabiki wakaanza kushangilia. Mtazamaji wa BM2 Television, tuliweza kupata nafasi ya kuzungumza na team captain kutoka koleji ya CoHU, lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na wadau mbalimbali wanaopenda soka kutoka koleji ya CoHU, lakini pia vile vile tuliweza kuzungumza na viongozi kutoka Daruso, yani viongozi ambao wapo CoHU, yani College of Humanity, ambao wanasapoti mchezo huu kwa namna moja ama nyingine kuungana na raia wao. Na Mamboy, unajisikiaje kupata ushindi huu wa goli moja dhidi ya CoSS?
Kwa kweli ushindi ni mzuri na tulitegemea hilo kwa sababu sisi ni mabingwa watetezi.
Naam. Naam.
Tulitegemea kuja kushindana na tulikuwa na uhakika kwamba lazima tutaqualify kwenda hatua ya final.
Kama captain unawaasa nini mashabiki na wachezaji wako?
Mimi nawaasa kwa kweli leo wachezaji wangu wamenifurahisha sana. Maana hii game ilikuwa ina tempa kubwa, lakini tumeweza kuwanyamazisha wapinzani wetu. Nachowaomba washabiki wa CoHU, nawahakikishia kombe tena tunalitetea kwa mara ya pili mfululizo.
Hawa wachezaji wanakwenda mapumziko, hawa ni wachezaji wa CoHU. Asante sana ndugu captain Mamboy, asante sana.
Asante sana, asante.
Unaizungumziaje ushindi huu wa CoHU dhidi ya CoSS?
Kimsingi ni ya furaha kubwa isiyokuwa na kifani ikilinganishwa leo ni siku ya Ijumaa Kuu.
Naam. Naam.
Kabla ya mchezo kuanza, nilienda kutangulia kanisani kuubusu msalaba wa Yesu Kristo nikiwa namkabidhi CoHU mikononi mwao. Hakika niliomba leo limetimia katika viunga hivi vya Mabibo Stadium. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumetoka na ushindi, hakika ili kombe linaenda kwenda kwetu.
Naam, kuelekea fainali unawasihi nini wachezaji wote pamoja na viongozi wao wanaosimamia kutoka CoHU na college nyingine ambazo mnaenda kukutana nayo kwenye fainali?
Kimsingi kikubwa tunachokiona katika mashindano haya ni nidhamu inatakiwa ya hali ya juu. Tukiwa na nidhamu ya hali ya juu, hakika tutaenda kufanya vizuri mpaka watashangaa wenyewe.
Mwisho kabisa unawaambia nini mashabiki zenu?
Hakika tuendelee na furaha hii, pia tuje kujumuika siku ya fainali. Hakika tutapeleka kombe letu pale tunapostahili.
Asante sana ndugu. Hapa nimekutana na mwenyekiti kutoka college ya CoHU, atajitambulisha kwa majina yake, alafu tumsikie anaizungumziaje game ya leo ambayo CoHU imeibuka kidedea. Karibu sana ndugu mwenyekiti, kwanza tuanze kwa utambulisho wako.
Majina naitwa Kirea Awali, mwenyekiti wa College of Humanities, college ambayo ina mtaji mkubwa sana wa wanafunzi ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwanza kabisa nina furaha ya ajabu ambayo haijawahi kutokea. Nina furaha ambayo haina kipimo. Ni kwamba tunajivunia College of Humanities, tumepeleka timu ya netball finali, tumepeleka basket finali, tumepeleka football finali. Kwa ni jambo la kujivunia na la fahari kubwa sana. Lakini kubwa zaidi ni kuwashukuru sana mashabiki waliojitokeza kwa siku ya leo. Sikutegemea ukubwa wa mashabiki waliofika katika viwanja hivi kuisupport timu yetu hakikisha kwamba tumeshinda. Wamecheza mpira mzuri. Bwana, nashukuru sana, nashukuru sana, nazidi kuwaomba wazidi kufika viwanjani katika mechi za finali.
Unawasihi nini wachezaji kutoka CoHU?
Wachezaji kutoka College of Humanities, kitu ambacho nawasihi waendeleze huo moyo wa kujitoa kwa ajili ya College of Humanities. Tumeona wanapigana kwa ajili ya College of Humanities, wanafanya kila wawezalo kwa ajili ya kupata matokeo ambayo ni positive kwa ajili ya college yetu. Tutazidi kuweka heshima na sisi ni mabingwa watetezi, tutazidi kutetea na tutazidi kujenga historia ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Asante sana ndugu mwenyekiti.
Nikushukuru sana mkuu.
Asante sana. Naam ndugu Hazizi, kuelekea fainali CoHU leo wameibuka kidedea kwa goli moja dhidi ya CoSS. Unazungumzia nini wewe kama waziri wa cafeteria na afya?
Actually mimi binafsi nina furaha sana kwa sababu game kama ambavyo uliona, game ilikuwa tough, wenzetu walijiandaa, lakini tukapata nafasi moja foul, mchezaji akaitumia, tukapata goli na tumeongoza mpaka mpira umekwisha, lakini game ilikuwa ngumu pia, morali kwa wachezaji ilikuwepo, mashabiki tulihamasisha kwa wingi wakaja. Mwisho siku tumepata matokeo.
Unawaambia nini mashabiki kutoka pande ya CoHU na college nyinginezo ambayo wanaonekana kuwaunga mkono kwa namna moja ama nyingine kuelekea fainali?
Kwa sasa ni kusisitiza, ni kuendelea kutoa wito wajitokeze siku ya final, waje kwa wingi, Ni namba 12 uwanjani. Kwa hiyo tunafanya ushangiliaji kwa kina, tunapiga kelele za kutosha kuwapa morali wachezaji, mwisho siku tunapata matokeo kama haya. Nafikiri siri ya mafanikio kwa koleji yetu hata ukiangalia ni morali ya mashabiki. Tunawapa nguvu wachezaji, tunapata matokeo. Kwa hiyo naendelea kuwasisitiza kwamba waje watuunge mkono na viongozi wao tupo, tunashangilia mwanzo mwisho, wewe mwenyewe ni shahidi.
Tukirudi kwa wachezaji, unawasihi nini?
Nachowasihi wasi relax kutokana na matokeo tunayopata. Jambo la msingi ni kuendelea kukaza buti, kuamini kwamba game inawezekana. Tutaendelea kupata. Umesikia mashabiki wanasema niwatangazie nusu bei katika cafeteria. Nafikiri hili jambo tunaendelea kulifanyia utafiti vizuri, likikaa sawa, game ya finali tukishinda tunaweza tukafanya hicho kitu.
Asante sana ndugu waziri wa cafeteria na afya. Samani. Nimekutana na Ramji. Unaizungumziaje mechi ya leo kati ya CoSS na CoHU, ambao CoHU ameibuka kidedea kwa goli moja dhidi ya CoSS?
Kwanza kabisa napenda kusema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi hii salama salmini. Pia pongezi zingine kwa mwenyekiti kwa kutoa hamasa kwa mashabiki, kwa kujaza uwanja umejaa kushabikia, tumeshabikia vizuri, wachezaji wamecheza vizuri mpaka tumepata na ushindi. Na unapozungumzia CoHU katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni taasisi kubwa. Unaposema CoHU unajumuisha kwamba ndio faculty ambayo inachukua wanafunzi wengi zaidi. Wanafunzi zaidi ya 6,000. Unaweza ukaona kwamba ni idadi kubwa kiasi gani. Lazima ushindi ubakie kwetu. Mwaka jana tulichukua na mwaka huu tunachukua. Kwa hiyo tunafanya back to back.
Asante sana. Unawasihi nini wachezaji kutoka CoHU?
Na wasii tupate utulivu, tujiandae vizuri kufanya maandalizi katika kuelekea fainali, tuchukue.
Asante sana ndugu Ramji.
Na shukrani sana kwa Simba.
Asante sana. Kwako John Mago, unaizungumziaje mechi hii ambayo CoHU ameibuka kidedea?
Mechi ilikuwa nzuri, pande zote mbili zilikuwa zinashambuliana. Tumeona CoSS walikuwa wanashambulia CoHU, CoHU vile vile wanashambulia, lakini mwisho wa siku CoHU wameibuka kidedea kwa sababu wamefanya mipango mbele imeonekana uwanjani. Mwisho wa siku wamepata goli moja ambalo limewapa ushindi.
Unawasihi nini wachezaji?
Kitu nachowasihi wajipange tu vizuri, wasibweteke na huu ushindi. Jumapili Mungu akijalia kuna fainali, kwa hiyo wajipange tu vizuri kisaikolojia, mwalimu awape mazoezi mepesi mepesi ambayo yatawapa ushindi hiyo Jumapili.
Asante sana ndugu John Mago.
Asante.
Na ndugu mpenzi mtazamaji wa BM2 Television, nimekutana na Nabe ambaye ni golikipa kutoka CoHU. Sijui unajisikiaje siku ya leo mara baada ya kuibuka na ushindi wa goli moja dhidi ya CoSS?
Najisikia furaha sana kwa sababu unajua sisi timu yetu sawa ilikuwa ni mbovu, lakini tumejitahidi. Kwa upande wa mabeki pia walikuwa sio wazuri sana, kwa sababu walikuwa wamechoka choka. Unajua tulikuwa tunacheza na timu ambayo hivi kidogo iko vizuri katikati, mbele pamoja na mabeki wao, lakini tumejitahidi. Unajua mpira unadunda, sio?
Naam.
Kwa hiyo kuna muda tunasema ni bahati, unajua, lakini tunasema kama mpira tumechezewa.
Naam. Sasa unawasihi nini wachezaji wenzako kuelekea mashindano haya katika kipengele cha fainali?
Ndio. Mimi nawaasa tu kwamba wachezaji wapunguze tempa, wacheze mpira.
Na mnawaambia nini mashabiki zenu kutoka CoHU na college nyingine mbalimbali kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Waje kwa wingi. Unajua kwa tupo watu 7,000, lakini ukiangalia hii population ambayo iko hapa haifiki hata watu 300. Kwa hiyo na sasa mashabiki waje kwa wingi, waje basi wajaze uwanja huu, hata kama tukifunga basi tupeane faraja.
Sawa sawa.
Ndio, nashukuru sana.
Naam, asante sana Mnabe kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, koleji ya CoHU.
Ndio.
Kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mabibo Hostel kupitia BM2 Online TV, ni mimi Mwalimu Makombe Simba Ali Hashim Nyika kutoka dimba la michezo Mabibo Hostel. Asante na Mungu awabariki. Endeleeni kutazama BM2 Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike kwenye YouTube channel yetu ya BM2 Online TV. Mungu awabariki. Alamsek.